Karibu kwenye Chapesa Media. Kama hujasubscribe, hebu fanya unyama fulani, nenda pale ka subscribe, alafu gusa ile kengele uwe wa kwanza kupata some news update. I'm your boy from abroad, niko hapa kukusogezea news stories zinazohusu na entertainment. Leo tumeamka na some good news huku Marekani. Saa hii ni tangu hii habari ipostiwe, sasa hivi ni masaa mawili. Sio ingine ni BET. BET leo wamekuja na listi zao za manominees wao ambao wataenda kuwania hizi tuzo za mwaka 2025. So niseme tu Tanzania mjipongeze. Sasa hivi ni ule muda wa kukaa, wa kuacha kutukuza yale majina makubwa, mtukuze vipaji vipya, vipaji vidogodogo vichanga vinavyokuja sasa hivi, ndivyo vinavyoenda kufanya mabadiliko kwenye game industry. What I have here, nilicho nacho mkononi ni habari inayomuhusu mwanadada ambaye aloimba na Mr. Konde Boy. Me too. Ooh, me too, sijui sasa. Ngoma yao ya Harmonize na Abigail Chams. Ngoma iliyoingia sio hiyo, lakini walimchagua Abigail Chams kuwania kipengele cha Best International Act. Hichi kipengele huwa muda mwingi kina anaingiaga hapa ni Diamond. Usipompata Diamond humu, sidhani kama kulikuwa na msanii mwingine wa Tanzania anaingiaga kwenye hichi kipengele. Hapana. Lakini kwa safari hii Abigail Chams anaenda kuiwakilisha Tanzania, anaibeba bendera ya Tanzania. Kwa hiyo habari ya kumchukulia simple Abigail Chams, Abigail Chams in career yake tukisema tuizungumzie, tukimzungumzia Abigail Chams in short, ni mtu mwenye talent. Yule ana mziki pure, ana mziki original, lakini sema kwenye uandishi hayuko kwenye uandishi, lakini hiyo haijalishi na haiangaliwi kiinternational. International wanaangalia nini unachokideliver. So unaweza ukapata ghostwriter akakuandikia mashairi, wewe ukaweka ukaingiza sauti, kinaweza kwenda na kikaeleweka. That's what she did. Mpaka saa hii anatambulika, mchango wake umeonekana na tuzo kubwa kama BET. So BET niseme labda tuipe TMA nani credit kidogo, si tuzo walizofanya mwaka jana walikuwa na wali sponsor pia BET, labda BET aliangalia kupitia ile, inawezekana kivyovyote, lakini nikisema kazi mpaka sasa hivi siwezi nikasema kuna kazi ambayo kubwa inayo trend ya Abigail Chams mpaka impelekee kule, but wale wanaangalia mtu mwenye skills za kutosha, tuseme mtu mwenye ako na original sound ama ana zile ala za muziki zote anazotumia. I think hicho ndio kinaenda kilichompa nafasi kuingia kwenye hii listi. Lakini listi pia ni ndefu, sitegemei my side, ningependa na nitapenda akishinda Abigail Chams, which credit inaenda kwa Tanzania na sifa inarudi nchini, lakini nitasema sidhani kama anaenda kushinda kwenye hili kundi, ila congratulations yeye kuwa kwenye hili kundi, ila kushinda Abigail Chams kwenye hii listi hiyo haiwezekani, sidhani. Lakini ikitokea, you never know, kuna vigezo vao wanavyoangalia, because few days ago Master J akiwa anampa credit aliona kitu kwa Abigail Chams, lakini what do you have in the market? Nini uko nacho sokoni sahi ambacho kitaenda kuwashawishi hawa watu, at least kinaweza kikakupa hiyo crown ya kuwa best international act. Lakini hata Rayvanny nani alijua? Hakuna. So kwangu mimi siipi 100% kama ataibuka mshindi, lakini ni sifa yeye kuwa nominees, kutajwa kwenye kipengele cha kuwania hiyo nafasi. Hiyo peke yake ni sifa, na hiyo peke yake anaweza akaongeza dau lake katika mashow na sehemu zingine. Let's go, let me read the names. Nisome majina ambao wanaenda kuingia humo. Namba 1, Best International Act, anaenda kushindana na Any Gabriel, huyu ni Brazil, Ayra Starr Nigeria, bana juzi kachia ngoma hapa, kazi ipo. Alafu kuna Baski kutoka UK, kuna Black Sherif Ghana, huyu msanii wangu pendwa pia.
Alafu kuna Ezra Collective UK, kuna Joe Dewitfile France, kuna MC Luana Brazil, kuna Rema Nigeria. Kweli hapa anatoka Abby Chams, hapa anatoka kwenye hii list hii. Hii ni sawasawa timu ya Man, sio Man United, niseme Barcelona kaeka formula yake na akaweka boost kama lote. Sidhani kama huyo atatoka hapa. Rema yumo. Kuna SDM France, kuna Tyler from South Africa. Really, unatokaje hapa? Alafu kuna Uncle Wafo, Switzerland huyu. Kuna Best New International Act. Yaani hii inagombaniwa, alafu chini yake kuna Best International Act. Sasa yeye kawekwa kwenye Best New, hawa ni new, hawajawahi kuingia New International Act, ndio anaingia Abby Chams, jina lake liko la kwanza hapo Tanzania. Alafu kuna Julie Costa Brazil, kuna Amabi Brazil, kuna Dalala sijui Suzani yuko South Africa huyo. Alafu kuna Amabi, kuna ni Brazil pia, kuna yupi mwingine DR Yaro Mfransi, kuna KWN, hao wote ni wa UK, hakuna Mtanzania hapa zaidi ya yeye Abby Chams na Shalipopo. Shalipopo pia kaingia. Huyu ni mmoja mjamaa ameimba ile goma sasa hivi lina trend TikTok, where everywhere, kila sehemu, Lady Take Me Photo. Lao huyo mjamaa yuko ndani huko anagombania. So in short, tumtakie mema na twende, kama inahitajika tupige kura, tukampigie kura Abigail Chams. Thank you for the great job you did na efforts zote ulizoonesha. Sisi tunakuombea mazuri Watanzania na Watanzania walioko nje ya nchi, tunakuombea the best. We wishing you all the best. Na pia yani uombe sana, lakini kwenye hicho kipengele sitaki kuwa mnafiki, nitasimamia kauli yangu. Sasa hivi ikitokea kashinda, I'm happy for my sister, lakini mimi niko hapa kumpigia kelele watu wampe kura. La baada ya hapo niseme kutoka ushindi sidhani, lakini for the best, I'm wishing her all the best. That's all I had. It's your boy from abroad. Nimekuja hapa kukupa some news update zinazotokana na international. I hope you enjoy. Utasubscribe, utalike, utashare. Kama una thoughts, mawazo, fikra zako, hebu acha kwenye comment section. Hapa we not talking about Diamond, hatuzungumzi Diamond, hatuzungumzi Harmonize, hatuzungumzi Alikiba, hatuzungumzi Rayvanny. We talking about Abigail Chams. She did the best work mpaka ikaonekana nje. Bye bye until next time. I love you all. Naomba muendelee kutupokea ndugu zangu kama mlivyotupokea kwenye sport, mtupokee kwenye entertainment. Bye bye.